Ameuliza, anasema mchungaji, yale maswali yetu tusaidie kutujibu, maana ulituahidi. Ni sawa kabisa. Je, mtu anaweza kuenenda katika roho akiwa amevaa mwili? Ya, inawezekana, lakini ni level kubwa ambazo lazima nguvu za rohoni zikufunike mpaka utransform. Una mwili lakini umesha transform, kama alivyokuwa Henoko, kama alivyokuwa Elia. Nguvu za Mungu zilivyomjia kwa njia ya gari, alivyokanyaga pale akadisappear. Ana uwezo wa kwenda ulimwengu wa roho akiwa vile. Na hata Paulo kuna mahali alishafunikwa na nguvu za Mungu mpaka akachanganyikiwa, akaenda mbinguni, alafu alivyorudi akawaambia watu, I wonder nilikuwa rohoni au nilikuwa mwilini sijui. Sawa eh? Probably kutokana na mkao wa lile andiko, inawezekana alienda akiwa na mwili. Na wachawi ambao wame exercise sana, kwa sababu shida yenu wa Kristo hamwe exercise. Alafu mkiambiwa hiki hiki mnaona nyie ni ngumu. Mtafute mchawi anaishi bila masharti, utampata. Wanaishi kwa masharti, wanakula kwa masharti, wanavaa kwa masharti, wanakunywa kwa masharti, wanaoa kwa masharti, wanalala kwa masharti, wanasafiri kwa masharti. Kila kitu wanachofanya ni masharti yanayowasaidia wenyewe wajiconnect na roho. Nyie usifanye hiki, najua Mungu wa rehema Bwana. No, yale ni masharti. Na ndio maana ukisoma Biblia inasema Henoko alimpendeza Mungu mpaka Mungu akaona amtwae. Aliishi kwenye masharti mpaka ikafika mahali Mungu akasema no, you qualify to go with me. Kwa wachawi, kuna wachawi ambao wanadisappear na mwili na kuna wachawi ambao wamedevelop, wanafika mahali anaweza akaonekana maeneo 7 au 10 duniani at the same time. Unamwona Tanzania na umekaa naye mnapiga story, lakini kuna Wakenya wako nao wanapiga naye story. The same man, kwa sababu ana grow. Nilikuwa na vijana wa Umbwe sekondari juzi Jumamosi, nikawa nawaambia watoto, Yesu alivyotembea na maji hakutembea kwa sababu yeye ni Mungu, wala hakutembea ili umtukuze umwabudu yeye ni Mungu katembea juu ya maji, no, ila alikuwa anatufundisha kwamba yeye anachoweza kufanya na sisi tunaweza kufanya. Kuna mazingira utapitia, lazima uweze kudevelop faith na nguvu za Mungu zikukave hata kwenye maji utembee. Alivyofanya mkate na samaki wachache maelfu wale, kuna mazingira mfano wanaokuja wakati wa mpinge Kristo, wakati ambao hununui wala huuzi bila kuwa na chata ya mpinga Kristo, utaishije? Kwa sababu wapo wachungaji wameambiwa kwamba kanisa litaondoka kwanza, alafu ndio mpinga Kristo atakuja. Sijui anatumia maandiko gani, mimi sielewi. Wakati mimi maandiko yanachoniambia kwamba lile chukizo la uharibifu litakaposimama, wakati huo wataua nyinyi watakatifu. Hao watakatifu watakuweje duniani wakati wameshanyakuliwa? Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli, chukizo linavyosimama watakatifu watakuwepo na litapigana nao na kuwashinda nguvu na kuiondoa sadaka ya milele. Sasa kama wameshanyakuliwa itapigana na nani? Lakini Yesu pia kwenye Mathayo 24 anasema juu ya lile chukizo wakati linakuja, watawaua nyie kwa sababu ya jina langu. Sawa? Alisema yote hayo. Sikieni watoto. Ndio maana kuna mafundisho yamepitia kwenye theology, yakapita kwenye shule zetu, yakaingia makanisani, yanawapotezea watu nguvu za kiroho. Lazima uishi mazingira ambayo kuna wakati utakuwa una mkate mmoja, alafu mkate ule miaka 3 haujaoza, haujaisha, miaka 3. Ndio maana Yesu akashauri wakati atakaposema mpinga Kristo, kimbilieni wapi? Porini. Walioko porini wasirudi mjini, au mjifiche dalini, na msishuke na msitaki kushuka. Alishauri Yesu. Hao wanaokimbia ni wale ambao hawana chapa ya mpinga Kristo. Wataishije huko? Watakula nini? Ndio maana lazima watu wa develop maisha ya imani kutokana na mazingira utakayoishi.
Sawa sawa, eh? Okay. Kwa hiyo binti yangu inawezekana. Swali la kwanza hilo. Swali la pili naomba nilijibu. Akasema ile ni swali nilipewa next week. Watu wote wakijua namna ya kuenenda kwa jinsi ya roho, au mtu yoyote akijua namna ya kuenenda kwa roho, si hata kuwa na tamaa, yani hata tamani. Akaniambia hivyo, sawa sawa, eh? Maana kuna maumbo yanaonekana hata mtu akivaa gauni. Wengine pia wanatamani hata wakiona tu macho au midomo wanatamani. Tunafanyeje? Sawa, ni swali zuri kabisa. Na leo nimepigiwa na kijana wangu yuko chuo kikuu maeneo ya Mwanza, ni mwenyekiti wa CASFETA mkoa wa Mwanza, ni kijana wangu wa kiroho na hata sadaka zake anatumaga kwangu. Akawa amenitafuta jana akanikosa, leo akanipigia, nikampigia alivyoniambia nimpigie, nilikuta message, nikampigia, akaniambia, mchungaji, kuna jambo ambalo nataka nikushirikishe, unipe wisdom. Linafanana na hili swali. Sijui huenda Mungu ameruhusu ili niweze kujibu hili swali kwa ufasaha. Sawa? Akaniambia ana maombi ya siku 70 anaelekea kumaliza kesho kutwa. Sawa? Akaniambia, mchungaji, nime exercise mambo ya kiroho sana na ninaona nimegrow kweli kweli, kiasi ambacho hata nikijipima kwenye neno la Mungu na nilikuwa nafanya uchunguzi, now I'm confident enough kwamba ninaweza nikasimama mbele za Mungu nisiwe na hatia. Nikamwambia yes, endelea. Akaniambia lakini kuna jambo moja linani confuse. Nimejichunguza nikagundua kuna kipengele kimoja bado ni kama nina tatizo, bado sijui, hem nisaidie. Kipengele cha kutamani ni kama kinanitesa. Nikamweka wazi, nikamwambia kipengele cha kutamani wanawake, au akaniambia ndio, ni kama kinanitesa. Nilivyomuuliza nikagundua sio kwamba anatamani. Nilivyomuuliza vizuri, nikamuuliza, akaniambia na Biblia inasema wenye kutamani na waliojaa tamaa, wazinzi na nini hawataenda wapi mbinguni. Sawa? Sasa sikiliza, nikamjibu sasa. Majibu yangu yalikuwa hivi. Ngoja niwaambie watoto wangu, ngoja ni wa kike. I don't know kwa nini nimejibu hili, lakini Mungu alikuwa anakusudi na yeye. Nikamwambia kuna namna mwanaume huwa anamtazama mwanamke, na nishawaambia. Nikamwambia hata uombe miaka mingapi, hata ufunge miaka mingapi, hautakuja kubadilika ukamtazama mwanamke ukamwona kama mwanaume mwenzako. Sahau. I tell you what is in Bible. Nikamwambia kwa nini Mungu haviolate principle? Sawa? Mungu haviolate principle hata siku moja. Kuna namna mwanaume kaumbwa, akikuona wewe, akikuangalia wewe, cha kwanza huwa anahisi na huwa ndani anajisikia huyu ni mwanamke. Waga iko hivyo. Sijui nyewe kama ipo hiyo. Yaani akikuangalia pap huwa anahisi she is woman. Cha kwanza kabisa huwa anahisi kitu ambacho akimwangalia mwanaume huwa akisikii kwamba huyu ni mwanaume. Ila akimwangalia mwanamke huwa anahisi huyu ni mwanamke. Cha pili, akimtazama mwanamke, wakati huwa anamtazama huyu ni mwanamke, huwa anahisi kuna kitu fulani kati yangu naye kinaweza kikatokea. Huwa iko karibu sana ndani yake. I teach you truth and fact. Nyie sijui kama mnaionaga hiyo, lakini wao huwaga wanajua kuna kitu inatokea. Cha tatu, mwanaume huwa anavutiwa na mwanamke na sio kwamba ni kutamani, no. Yaani ukimwangalia pap, huwa midomo yake, pua yake, masikio yake, shepu yake, rangi yake, muonekano wake na kasauti kake, anaihisi ndani. Na nikamwambia hivi, kivutio kikubwa kwa mwanaume dunia hii Cha kwanza huwa ni mwanamke, ndio kivutio cha kwanza. Kivutio si kitu kinachovutia. Yaani nyie nendeni mkaangalie mlima Kilimanjaro mwende wapi. Mwanaume kivutio chake cha pekee, mwanaume kivutio chake cha pekee ni nyie wadada. Akikuangalia huwa anahisi kuvutiwa. Sasa kuvutiwa sio kutamani. Kutamani, mnaelewa kutamani? Kutamani ni kuanza kumvua nguo, kumlaza kitandani, hivyo ile ndio kumtamani. Lakini kuna ile natural beauty. Hata Biblia inasema kwamba Esther alikuwa mzuri, sawa? Na hata Biblia inasema pia kwenye Samueli wa pili 11, Mfalme Daudi alikuwa kwenye paa yake kule anazurura, akamwona mama anaoga. Alipomwona mama anaoga, alikuwa ni mwenye maumbile mazuri. Kilichotokea nini? Cha kwanza kabisa nimewambia, aliishi na aliona yule ni mwanamke. Cha pili nimewambia nini? Alihisi kuna kitu kinaweza ikatokea. Cha tatu akavutiwa. Sasa yeye akaenda kwenye cha nne akatamani.